Mbozi oye! Songwe wao! Weka mkono juu namna hii. Weka, weka, weka. Mama Samia! Mama Samia! Ndugu mgombea wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na meza kuu yote, kwa majina anaitwa Mwalimu Onesmo Madison Mnkondya, mgombea ubunge jimbo la Mbozi. Kwanza nikukaribisha sana mgombea wetu, hapa ulipo ni Mbozi. Hili ndio jimbo la Mbozi na huu ndio mkoa wa Songwe. Tunakukaribisha sana jimboni kwangu. Asante sana mama. Lakini niseme machache kutokana na ujio wako mama. Jambo la kwanza nikishukuru chama chako cha Mapinduzi. Nitatoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi, lakini nitatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yako ambayo naamini Oktoba takapotiki unakwenda kuiongoza. Lakini nivishukuru vikao vyote vya maamuzi, vikao vyote vya mchakato kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa, kamati ya siasa. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmenipa. Ni asante sana. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, jimbo la Mbozi umelifahamu vizuri sana. Mwaka 2020 ulipokuja kuomba kula, ulipita barabara ya Mlowo Kamsamba. Ni barabara muhimu kwa mkoa huu wa Songwe, ni barabara muhimu kwa wilaya ya Mbozi, ni barabara muhimu kwa jimbo la Mbozi. Tangu uhuru mama haijawahi kuguswa, lakini wewe umeweka rekodi kwenye utawala wako. Jambo la kwanza, tarehe 22 mwezi wa 6 barabara ile imesainiwa na tunategemea muda wote mkandarasi kuingia kazini na kuleta mitambo kwa kilomita 5 hadi 10 ambazo umetupa. Umetupa kilomita 5 jimbo la Mbozi, lakini umetupa kilomita 5 ambazo zinaanza Kamsamba kuja huku, na barabara hii ina kilomita 130, lakini pale Utambalila kuna kilomita 17, jumla ni kilomita 146. Hili ninalozungumza mama yangu ni kipaumbele cha wananchi wa jimbo la Mbozi, ni kipaumbele cha Wanasongwe, ni kipaumbele cha Wanambozi, na wamenituma nikupigie magoti. Kwa miaka hii mitano, mama, tunaomba andika historia ambayo umeianza, andika historia ambayo umeianza, na sisi tumepokea na lipo kwenye ilani. Mama yangu, nimepiga magoti mbele yako, ninakuomba barabara hii kwa kiwango cha lami kama ambavyo umeanza, basi utusaidie mama umalize. Wamenituma hilo kwamba iwe kipaumbele namba 1, iwe kipaumbele namba 2 na iwe kipaumbele namba 3. Tunakuomba sana mama yetu. Makofi haya na shangwe hizi, wanaamini wewe unakwenda kutekeleza kwa kiwango cha lami kwa 100% kwa miaka 5. Mama Samia oye! Kudhihirisha hilo, tunakuahidi tarehe 29 Oktoba Mbozi inakwenda kuandika historia ya kukupa kura nyingi za kishindo ili uweze kuendelea kutukumbuka kwa ajili ya barabara ile. Ukifanikisha ile mama, wilaya ya Mbozi ni wilaya ya kilimo, ni jimbo la kilimo, linafanya kazi za kilimo, linashindwa kusafirisha mazao. Kahawa tunalima kwa wingi, lakini mpaka tusafirisha kahawa kutoka vijijini, kata zote mpaka zifike mjini zinakuwa zimeshachafuka, usafirishaji umekuwa mgumu, wananchi wanashindwa kusafiri. Ninaamini mama yangu umenisikia kwa ombi hili na nimelifikisha kwa niaba ya wananchi wa Mbozi, lakini nimeshukuru kwa namna ambavyo umeanza. La pili na la mwisho kwangu, kilimo. Tunakushukuru kwa pembejeo ambazo unatupa, tena kwa ruzuku. Mbolea miaka hii ya hivi karibuni umetupa kwa mbolea ya ruzuku, kwa bei ya ruzuku, bei nzuri kabisa. Na mwaka huu ninaamini kabisa kwa ilani hii ambayo nimeisoma unakwenda kuongeza ama kupunguza kabisa, ili kuwasaidia wakulima Waweze kuzalisha sana, waweze kuzalisha kwa wingi na kuinua uchumi wao, kwa sababu ndio mgongo wa uchumi wa jimbo hili la Mbozi. Kama ambavyo mama yetu tunakuomba sana uweze kutusikiliza ombi hili la pembejeo, uweze kutuangalia. Na mpaka dakika hii nilikuwa naongea na wakulima lakini pia na wafanyabiashara. Kwa kiasi fulani miezi hii ndiyo miezi ambayo huwa tunapata mbolea, lakini mwaka huu miezi hii bado mbolea haijaanza kuingia na wananchi wameanza kununua, lakini wanashindwa kwa kuipata kwa haraka. Tunaomba mama usitize vyombo vyako ambavyo vinahusika kuhusiana na mbolea au wizara yako ambayo inahusika na masuala ya mbolea, ili mbolea iweze kufika kwa wingi jimbo la Mbozi. Mungu akubariki, karibu sana, tunakukaribisha sana, tumekupokea sana. Asante sana.
Barabara hii ya Mlowo Kamsamba. Hiyo barabara ya Mlowo Kamsamba, huko Kamsamba kuna mchele mmoja mashuhuri sana, na ndugu zangu wa Kyela huko Mbeya huwa wanatamba sana huo mchele unatoka kwao. Mheshimiwa Rais, wewe ulipopita mwaka jana kwenye mkoa huu ukitokea mkoa wa Rukwa, tulikuonjesha ule mchele na ukaninongoneza ukasema kumbe nimejua ule mchele wa Kamsamba ni babu kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgombea. Na kwa kuonyesha kuvutiwa na kufurahishwa na ule mchele, Mheshimiwa Rais ulitoa kibali cha kuweka wakandarasi wawili, mmoja aanzie kule kule wanakolimia mchele na mwingine aanzie Mlowo kuijenga hiyo barabara. Na mimi sina mashaka, nimemwona hapa mgombea ubunge akiwa na hofu hofu hivi. Wewe ukalale usingizi, barabara hiyo itatandikwa lami na utashangaa. Kwani kuna mtu ana mashaka na kiwango cha upendo wa rais wetu? Kwani kuna mtu ana mashaka na upendo wa Mheshimiwa Rais?
La ndugu yangu Mkondia, yale mambo ya ujenzi wa barabara Mlowo Kamsamba, hiyo barabara inakwenda kujengwa, haina shida, inakwenda kujengwa. Lakini ombi lake la pili ni mbolea, na akasema haijaingia bado. Hasa ilikuwa na cheki na waziri wa kilimo, mbolea ya kupandia tumbaku ile wanasema nini? Imeshaingia bado kusambazwa. Na mbolea ya kupandia mazao tayari imeshaingia bado kusambazwa. Kwa hiyo mbolea ruzuku itaendelea, ipo bado kusambazwa, lakini ipo. Lakini vile vile nataka niwapongeze wakulima wote wa Tanzania, lakini hasa mikoa inayozalisha mazao ya chakula. Mwaka huu Tanzania imekuwa ya pili kwa uzalishaji wa mazao hasa mahindi ndani ya Afrika, na tumezalisha milioni 10 tani za mahindi. Lakini kwa ujumla ukichanganya na mazao mengine, mipunga na mazao mengine yote, Tanzania tuna utoshelevu wa chakula kwa 128%. Hii ni kazi kubwa, na hii inatupa faraja kwamba yale tunayotoa kwa ruzuku, mbolea, mbegu na mambo mengine, viuatilifu na mambo mengine, wakulima wanatumia, wanazalisha na tunazalisha kwa wingi sana. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu. Naomba nitumie fursa hii kupongeza wakulima wote wa Tanzania.